Nyama lazima italiwa pale tu. Mimi nakula vya wenzangu, kulikoni hili liko katika uwezo wangu. Sawa sawa, Unaweza kwenda kujiandaa sasa ule nyama.
Sawa. Sawa.
Ah! Safi sana. We nyama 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 mwanangu ino, we nyama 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 mwanangu ino, we nyama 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 mwanangu ino. We nyama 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 mwanangu inona, nyama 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 mwanangu ino, we nyama nyama.
Baba, yaani hapa kwako nimekaa muda mrefu sana.
Baba, hivi ni kwa nini baba? Ni kwa nini wanifanyia hivi? Nimekaa sana hapa kwako, nimekaa sana, nimekaa sana baba. Naomba basi uniruhusu mimi nikafanye shughuli zangu zingine za kifamilia.
Haina haja kuogopa, hilo halitowezekana. Sikiliza nikwambie, hizi ni mila na desturi zetu, mababu kwa mababu. Hata mimi babu yako alinifanyia hivyo, ambaye mimi alikuwa baba yangu. Nini wewe? Haina haja kuogopa, usiogope chochote.
Baba, hata kama baba, mimi siwezi, siwezi, siwezi baba. Kumbuka mimi pia nina watoto. Atakuwa mimi nifanye kazi kwa bidii ili pia niwatengenezee urithi wao wa baadaye.
Sikiliza, sema hivi, hapa umeshafika na hutofanya chochote, uko kwenye mikono yangu. Mimi ndo mwenye uwezo wa kufanya chochote. Utakaa hapa mpaka siku yako itakapofika, nitakayeamua mimi la kufanya.
Hapana baba, hizi mila na desturi ni za kwenu wazee.
Kimya! Nimesema kimya! Unataka kupinga nini? Unataka kukataa nini? Unataka kuamrisha nini? Sitaki kusikia chochote kutoka kwenye mdomo wako. Babu. Allah!
Waya kamlam. Waya ganga mama. Waya kamlam. Waya kanza ganga mama. Haya kamlam. Haya kamlam. Haya kanza ganga mama. Haya kamlam. Haya kamlam mama. Waya kamlam. Haya kamlam mama. Waya kamlam.
Mama, kwa nini unifanyia hivi mambo ambayo mimi siyahitaji?
Salma mwanangu, hivi uko tayari kutoa kafara?
Hapana.
Na hiyo ndio sababu ya mimi kukuingiza katika hii chama yetu, kwa sababu usipoingia katika chama inabidi utolee kafara, na unajua kabisa wewe ni mtoto wangu wa pekee, sina mwingine zaidi yako, na nakupenda sana, na ndio maana nimeamua nikuingize humu katika hii chama yetu. Salma, si unamjua mzee Msisili?
Namjua.
Mzee Msisili amemtoa mwanae kafara, yule mtoto wake wa kiume.
Mzee Msisili kamtoa mwanawe?
Ndiyo mwanangu.
Una maana gani?
Nachomaanisha, mzee Msisili aligoma mwanae kumuingiza katika chama, adhabu aliopewa ya kumtoa mtoto wake kafara. Na hata hivyo zimebakia siku hizi mbili tu za kumtoa kafara.
Mama, kwa ina maana kwamba anamtoa mwanae mwenyewe kabisa?
Je, Salma mwanangu, nikuulize swali. Uko tayari uingie katika chama au uko tayari nikutoe kafara?
Sawa mama, nipo tayari.
Hapo ndo ninapokupendea mwanangu. Na nilijua tu lazima utakubali.
Ndugu yangu, haya maisha unayoniona nayo hapo, mimi nimealizika kabisa. Kwangu saizi ni ya kawaida. Babako mimi ananitesa sana. Yaani mpaka muda mwingine nakelekwa. Naenda huko mashambani huko. Nabeba mimi mipunga ya watu kwenye madimba humo. Nang'oa mimi midimba mipunga hii. Ndizi za watu mimi nabeba huko. Kutoka shambani huko Mwalusembe huko mpaka nafika hapa. Alafu na viboko ananichapa juu. Mimi usinione hivi. Mimi nilikuwa na maisha ya kawaida kabisa, yaani kabisa wa kupendeza, kuvaa sharobalo mtaani. Babako huyo mzee Msisili ndo kanifanya mimi kuwa hivi.
Mbona ambacho unakisema hapa na mzee ni tofauti kabisa.
Ah, sawa. Kama tofauti, wewe si upo, utajionea. Afu ndo utajua. Bwana mkubwa kile kumbe sio cha tofauti nacho nicho ulichoniambia. Wewe huyu babako muone hivi hivi. Na usichokijua, wewe uko kwenye mpango maalumu.
Mpango?
Yaani babako yupo kwenye mpango. Sawa sawa, upo jikoni. Anachemsha maji, afu bado unga kuja kukorogea. Ndio wewe hapa upo hapa.
Sasa una maana gani kusema hivyo?
Babako anataka kutoa kafara. Siku sio punde mbili hapa.
Unasema?
Ndugu yangu, ina maana unisikii. Baba yako mzee Msisili wa Msisi anataka kutoa kafara wewe already. Uledi, sio already, sio already.
Nukta. Unavyoongea kitu, basi kuwa na ushahidi nacho au una uthibitisho nacho. Kumbuka huyu mzee ni baba yangu kabisa, mzazi. Na katika familia nzima mimi ni mtoto ambaye ananipenda sana. Ni ngumu sana mimi kunitoa kafara mzee. Ni ngumu sana. Yaani ina maana kwamba nimekuja hapa nimekaa muda wote huu, kumbe nia yake mimi anitoe kafara.
Sasa wewe kipi kinachokufanya usiamini? Haya, kama mimi tu babako hana undugu na mimi. Haya, leo hii nipo hapa. Nimekuwa kama kikaragosi. Ndio vile natwanga visamfu jikoni. Mara nafanyishwa hichi. Mimi huyo. Sasa wewe kama uamini si upo, utajionea.
Baba mimi siamini. Yaani nimekaa hapa muda wote wanaambia nisubiri mambo ya kimila, si desturi. Kumbe ni yako mimi nitoe kafara. Baba kweli baba. Hivi ina maana kweli wewe mimi kabisa mtoto wako kabisa wa damu kabisa kumzaa. Kweli baba, kweli.
Kaa kimya, kaa kimya. Ah, kimya. Ah, nini? Sikiliza. Iwe kukutoa kafara, iwe vyovyote vile, najua mimi. Tena sitaki maneno haya yajirudie tena. Na hapa ulipo naomba toka, nenda ndani.
Baba haiwezekani.
Nenda ndani.
Ah, baba hapana. Baba haiwezekani mimi nitoe kafara huku najiona. Nakaa hapa kila siku ndani, kumbe ni yako mimi nitoe kafara. Eh?
Unanitolea ukali.
Ah, baba hapana.
Rudi ndani. Rudi ndani.
Lakini baba
Uledi, rudi ndani.
lakini baba
Uledi, rudi, ingia ndani.
Huzuni na